Hansi, Kinzumbi ni miongoni mwa wachezaji ambao walihusishwa sana na klabu ya Young Africans. Kama huko dili lake linabuma, inakuwaje nataka aende Simba na sio Yanga ambayo walihusishwa kwa asilimia kubwa mno, kama sio 80 basi 70?
Ya, ni kweli Yanga walihusishwa sana na Philippe Kinzumbi kwa sababu pia hata rais wa Yanga Engineer Hersi naye ana mahusiano mazuri sana na Moise Katumbi. Na mara kadhaa amekuwa anasafiri kwenda Kongo wanakutana, lakini pia tumeona mara kadhaa viongozi wa TP Mazembe wanakuja kujifunza baadhi ya vitu kutoka Yanga. Kwa hiyo inakuonyesha jinsi gani ambavyo kuna mahusiano baina ya hizi pande mbili. Na kipindi ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 5 Engineer Hersi alisafiri kwenda Lubumbashi, Kongo. Watu wakajaribu kutengeneza dot kwamba Kinzumbi to Yanga here we go na vitu kama zile, lakini ukweli ni kwamba siku hiyo engineer alikuwa amekwenda ku close deal la Shadrack Boka na tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka huu engineer na Boka walisaini mkataba wa kuitumikia Yanga. So issue iliyompeleka kipindi kile ilikuwa ni issue ya Boka, lakini pia kuna mazungumzo ambayo yalifanyika ya swap deal kwamba Musonda ajoin TP Mazembe kwa sababu kabla ya Musonda kujoin Yanga ilikuwa ni vita kati ya TP Mazembe na Yanga kwamba nani anampata.
Very sure.
So issue ya swap deal ilizungumzwa kwamba Kennedy Musonda aswitch and then Yanga waongeze pesa wampate Philippe Kinzumbi, lakini deal halikuweza kuhappen. Lakini kwa sasa vyanzo vyangu havijanionyesha kama Yanga pia wako kwenye mazungumzo na Philippe Kinzumbi. Vyanzo vyangu vimenionyesha kwamba Simba ndo wameulizia kwa sasa uwezekano wa kumpata Philippe Kinzumbi.
Ndio. Na Philippe Kinzumbi ikitokea anakuja katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Simba ina utitili sasa wa wachezaji wengi sana kwenye safu ya ushambuliaji na wengi wakiwa wanatokea pembeni, akina Joshua Mutale, wako pia mchezaji huyu mpya Mpanzu ambaye ameongezeka hapo.
Mpanzu, ya, kuna kina Kibu, Chasambi, Balua, Karabaka.
Nafasi ya Kinzumbi unaiona Hansi kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ikitokea dili hili likatimia kwenye dirisha kubwa kama unavyosema?
No doubt, no doubt. Kwa sababu mimi huwezi kuniwekea mezani Mutale na Kinzumbi nikaondoka na Mutale.
Ndio.
Mara 100 nitakwambia Kinzumbi is better than Mutale. Huo ndo ukweli. So kama una upande mmoja wa kulia una Kinzumbi, afu upande wa kushoto una Mpanzu, afu mbele kuna Ateba, nyuma yao kuna Jean Charles Ahoua, afu kuna Deborah Fernandez na Kagoma. Wow, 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 wow. Hey. Hatari huo moto. Hilo ni bomu la atomic.
Ndio. Ni kwa asilimia ngapi sasa vyanzo vyako vinatueleza namna ambavyo labda Kinzumbi anaweza akatua kwenye mitaa ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye dirisha kubwa? Tafsiri yake baada ya dirisha dogo, dirisha kubwa la msimu unaofuata, si ndio?
Ndio maana jana nimeitease kwenye akaunti yangu kwamba remember the name Philippe Kinzumbi, lakini bado sijatoa data kamili. Of course baada ya hapa nitakwenda kufuatilia zaidi what's really going on. Lakini taarifa nilizopata jana ni kwamba Simba wameulizia uwezekano wa kumpata Philippe Kinzumbi. That's why nikaandika vile, na wewe ndio umekuwa mtu wa kwanza kukupatia kinachoendelea.
Inaitwa exclusive interview na Hans Raphael kuhusiana na Philippe Kinzumbi, dili lake kutua kwenye ardhi ya Tanzania.